Kipindi cha kwanza mlianza vizuri na kufanikiwa kupata mabao mawili, lakini mliporejea kipindi cha pili hali ikawa tofauti. Unahisi kilichangiwa na nini zaidi?
Mimi kwanza kuna kitu kimoja nimekishangaa sana. Kwa nini kipindi cha kwanza tulicheza mpira mzuri sana, alafu watu walivyoingia vyumbani wakarudi mpira ukawa mbaya. Sasa hapo ndo kuna kitu najiuliza, sijui kuna nini yani. Kwa hiyo moja kwa moja sijui kuna nini kwa kusema ukweli yani.
Ndio.
Bado naendelea kuumia, naendelea kuteseka.
Mnaonekana katika kipindi cha pili katika eneo la kiungo, lakini katika eneo la beki ni kama mlipwaya. Ili nao nalizungumziaje?
Nafikiri pia na ile nani mchezaji wetu kuumia Kagoma, akaja akaumia nani Nangu kidogo, naye ilituzofisha kwa namna moja au nyingine, lakini yote kwa yote sisi ndio tunaoumia, sisi ndio tunaoteseka. Kama kuna watu pembeni wanatufanya tuteseke, Mwenyezi Mungu anawaona. Lakini mimi niseme tu moja kwa moja, niseme moja kwa moja kwamba famahilul kafirina amhiluhumul waida, yani tukimpa muda kafiri muda wake unakaribia wa kuangamia. Haya mateso tunayapitia ni mateso makubwa sana, mateso ni makubwa sana kwa sababu nilikuwa sielewi kwa sababu gani kwamba timu imeingia vyumbani inatoka alafu haiperform vizuri, sielewi kwa sababu gani.
Kwa unahisi kwamba ndani ya timu yenu kuna mtu inawezekana anaitafuna Simba?
Nafikiri kuna makundi mawili, management haijakaa sawa. Hilo ndo kubwa zaidi, management haijakaa sawa. Yeah.
Kwa hiyo kama management itakaa vizuri, maanake Simba mtarejea katika ubora wenu.
Naamini kwamba management ikikaa vizuri, hii shida yote ipo kwenye management. Kwa hiyo ikae vizuri, mara ndo tushapoteza, hakuna jinsi. Ikae vizuri turudi tena katika mchezo.
Na ni kama matumaini ya kusonga mbele katika hatua ya robo fainali yameanza kupotea kwa miaka,
Hakuna, sio yameanza kupotea. Matumaini ni hakuna kabisa.
kwamba mmemaliza.
Yeah. Tushamaliza mwendo.
Unawaambia nini wa Simba?
Wana Simba, tuangalie nembo yetu ya Simba Sports Club, hakuna kingine.
Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kuangalia nembo.
Kuangalia nembo ya Simba Sports Club, usiangalie mdhamini, usiangalie nani, angalia nembo ya Simba Sports Club, ndio nembo inayotuleta uwanjani, basi hakuna kingine.
Shukrani sana.
Allahumma amina.